I am happy this morning to be standing here to share the word of God. And I believe that God will lift your lives and God will do a new thing in your life. Hallelujah. I don't want to waste time because we have only a few minutes, but we are not limited. Amen. Tell your friend, friend, we are not limited. We are unlimited. Hallelujah. But it is good to check on time because we operate with the time. Hallelujah. I want us to share the word of God, and I want to speak about the conduct of a believer. What do I say? Conduct of a believer. In Swahili, jinsi Mkristo anafaa kuishi, kukaa, muonekano wa Mkristo. Hallelujah. The conduct of a Christian, how you have to conduct yourself, how you should do things, how the world should see you. Hallelujah. The Bible says in the book of John 1:12. I want to lay my foundation scripture. Before we go to John 1:12, can we start from John 8:32? We lay a foundation of our teaching this morning. The conduct of a believer. It is here. And Meshach will get us the King James Version. This is ASV, American Standard, King James Version. Yeah. John 8:32 says, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Praise the Lord.
Amen.
You know, before we accepted Jesus, we never knew the truth. Amen. We never knew him. We heard about him, but we had no choice to know him. We heard about Jesus, but we never had chance to know him better. Praise the Lord.
Amen.
And for this reason, we decided to kakata kauli. We decided because Jesus, he says, I am the one who chosen you. You are not the one who chose me. Jesus chosen you. And for this reason, we knew the truth, which is written in the book of John 14:6. The Bible says that I am the way, the truth, and the life. Who is speaking? Jesus says, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Praise the Lord.
Amen.
In this world, people in the young generation, they say there are many ways to go to the Father. But the Bible says the only way to go to the Father, it is only through Jesus Christ.
Amen.
There is no any other way. You cannot buy ticket to go to the Father. Your education cannot take you to the Father. The scientist doesn't know where the Father lives. The only way to go there, it is by receiving Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
And Jesus, he says, I am the way, the truth, which the Bible says in the book of John 8:32, that you shall know the truth. You shall know Jesus Christ, the one who is the truth. Hallelujah.
Amen.
And before we were born again, we are to know the truth. The one who is Jesus Christ. The Bible describes him as the truth. So we had to know the truth, Jesus Christ. Welcome him in our hearts, that there be change in our living. Praise the Lord. The Bible says in the book of John 1:12, I'm showing you about Jesus, how we received him, and after we received him, there should be change in our lives. John 1:12, the Bible says, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. So we are to believe in the name of Jesus. After knowing the truth, after knowing that we were lost, after knowing that we were not worthy to stand before him, we are to know the truth, Jesus Christ, receive him. We believed in him after we knew the truth, and he gave us power that we became his children. Hallelujah.
Amen.
Now as I am talking, I am talking to children of God. Praise the Lord. I am not talking to Peter, the old Peter. I am not talking to the old Meshach. I am talking to the child of God. Praise the Lord.
Amen.
If you have been coming to church and you call yourself the name that your mother gave you, then change that name to the child of God and begin to do things that are done by the child of God. Praise the Lord.
Amen.
Because you received Jesus, the world should see change. Watu wakitazama outside the world, where you are walking in the streets, in your job, whatever you do, they should see Jesus in you. They should not see Mama Kamau the same that was Mama Kamau before she was born again. Being born again, it is that you walk not in the flesh, but you walk in the spirit. You are not the same again because you received Jesus. The world should see change in you. Hallelujah.
Amen.
The Bible says in the book of 2 Corinthians 5:17, after you received Jesus, before you received him, you were something different. You were something terrible. You were somebody smelling bad. But after you received Jesus, the Bible says, therefore any man be in Christ Jesus, he is a new creature. All things have passed away. Beyond things are become new. Praise the Lord.
Amen.
After you received Jesus, he gave you power to become his children. And everything old passed away. Vitu ambavyo vingekuzuia kwenda mbele zake. Vitu ambavyo vingekufanya you cannot pray at all before him. After you received Jesus, he gave you power to draw near the throne of mercy. The Bible says, let us draw near the throne of mercy with the divine allegiance. Hallelujah.
Amen.
Before we knew Christ, we could not kneel down. We could not raise our hands up to worship him because it was looking as confusion. But after we received him, because we have power, we can kneel down before him. We can raise our hands. We can pray and fast because we have change in our lives.
Amen.
Hallelujah.
Glory.
The Bible says, therefore any man, be a Kamba, be a Luo, be a Mzungu, any man in Christ Jesus is a new creature.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
If before you are a drunkard, before you are a prostitute, before you are a gossiper, before you are a liar, before you received Jesus, after you receive Jesus, you should never be a liar. You should never be a drunkard, because you are a new creature and the drunkenness is passed away. The Bible says all things are passed away. New things are coming, are become new. Everything has become new. Hallelujah. This Paul talking to Corinthians, that any man, therefore if any man be in Christ Jesus, the one who is the truth, this creature, this man is a new creature.
Amen.
You know, when you were born, you were born with a sin. Because our father sinned. Our father Adam sinned. And therefore through them sin came to the world. And after sin came to the world, Jesus had to come to rescue us from sin. So after receiving Jesus, there should be no any indication of sin for those who received him, because you are sons of God. And the Bible says you are a new creature, and all things have passed away. That person who used to beat up people before they were born again, you have a change. Never beat up people. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. In the book of Galatians, I want to show you, after you receive, let us go into the book of Acts 19:2. After you receive Jesus, you become a new creature. And you don't walk in the flesh again. Yeah, you walk on this flesh, but everything you do changes. It becomes spiritual. You are talking. You remember when Jesus was about to be crucified, the Bible says some people, they saw Peter walking, and they said, this man following Jesus from far, he is walking the same way as this man called Jesus. And Peter said no. So people discovered that Peter was walking like Jesus. So after receiving Jesus, you should resemble him.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They even told him, the way you are talking, we see you, we hear you talking like Jesus. So after receiving Jesus, you should be like him. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Glory to God.
You don't come only to church to be a member. You don't gather together with us just to be a family with us. But we are gathered together that our faith may grow together, and also that we may grow together in Christ Jesus, that we may resemble him in whatever we do. Your singing should resemble him. Your prayer should resemble him. Hallelujah. The Bible says when Jesus was in prayer, he was transformed. Were you transformed in prayer and day? Why? Because you have never resembled him. Yes, you received him, but you are not willing to resemble him. From this day forward, admire to resemble Jesus. I remember one time when we got born again, walking in our market, one guy said, and these boys are walking like they know Jesus. They are born again. Praise the Lord.
Amen.
You know, when you receive Jesus, people should define who you are. People should never hear from you. You know, there are people who, when they receive Jesus, they get some clothes and right here, the greatest prophet, the great man of God, Jesus saves, I am the only seed of God.
Jesus saves.
They want to describe themselves, but let the world describe you for what they see about you, because you received who? Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you're working in your job place, they don't see a born-again Christian. They see a same person as them.
They say, we don't go to church, we are not born again. Come join us, and you join them. Why? There should be difference between you. There came a time when God told Moses, tonight I will show difference between my people and the Egyptians. I will show difference. There should be difference on anyone that they received Jesus, because that person is a new creature. Hallelujah. This is Paul talking to in the book of Acts. He went to them. The Bible verse 1 says, when Apollos was where? Verse 1. Acts 19:1. And it came to pass that when Apollos was in Corinth, Paul, having passed through the upper course, came to Ephesus, and finding certain disciples there, he said unto them, have you received the Holy Ghost since you believed? And they said unto him, we have not so much as heard whether there be any Holy Ghost. Praise the Lord.
Amen.
Paul meets some disciples. Yes, they received Jesus. They received the gospel. Last week, I think this week, I heard Pastor Chris Oyakhilome saying he used to go to crusade to preach about hell, about how hell is very hot. But nowadays, he don't preach that. He said, you don't preach sin for people to come out of sin. You preach the gospel. Because Jesus is saying, go preach the gospel unto the world. He never said, go preach the sin. So because people are fully deep in sin, they want to hear the gospel and come out of sin. Praise the Lord. So after they heard the gospel, they received Jesus. And Paul is asking them, have you received the Holy Ghost? After receiving Jesus, making you a new creature that you want to resemble him in whatever you do, there you should receive the Holy Spirit. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. At home you have jerrycans. What the jerrycans that you buy oil. You buy oil, you use the oil. After the oil is over, you wash the jerrycan, you keep it for water. The same jerrycan that you used to carry fuel is carrying water. Praise the Lord. You, having received Jesus, without the Holy Spirit, there is nothing will happen. This is why Jesus is saying, I am going back to the Father and I will send you an helper, the Holy Spirit. He will bring to remembrance everything I taught you. So after receiving the Holy Spirit, he will remind you everything that Jesus wants you to know. Hallelujah. And you know this Bible we read, this Bible you carry, is written. It is inspired by God. And anyone reading the Bible should be inspired by the Spirit to understand the Word of God. A lawyer can read this Bible and never understand the Bible. But whenever you read the Bible, you can understand it because the Holy Spirit is in you. Anyone that is in Jesus is a new creature. So you have to receive the Holy Spirit. Praise the Lord.
Amen.
Paul asked them, did you receive the Holy Spirit? Because he knew any Christian, any believer that walks without the Holy Spirit, he walks in the flesh. Praise the Lord.
Amen.
The Bible says that there is coming a time that those who worship the Lord, they should worship him in the Spirit, because he is his Spirit. So, unless you receive the Holy Ghost, unless you admire the Holy Spirit to fill you after receiving Jesus, you will sing on flesh.
Amen.
You will read the word while on flesh. You will be on flesh always. Praise the Lord.
Amen.
And anyone that is walking on flesh, there is no change discovered in him. The change people discover, The change people discovered in Peter because they were in spirit. Jesus, after he chosen them, these guys were walking with Jesus. So you have to receive Jesus, that everything old can be forgotten. You can forget your drunkenness. Unaweza sahau mambo machafu uliyoyafanya kabla uokoke. Kwa nini unayakumbuka? Kwa nini yanataka kukurudisha? Because in you, you are walking the same, same person. The only difference is that ulikiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi na akuokoe. But in you, you never accepted Jesus to rule your life and the Holy Spirit to take over your life. The Bible says he asked them whether they received the Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
I want you to see the difference of people walking in the Spirit and the people walking on the flesh. Hallelujah.
Amen.
In the book of Galatians 5:16. I think we are together. You knew the truth. You received him. He made you a new creature. Hallelujah.
Amen.
Have you received the Holy Spirit? Ask yourself, have I received the Holy Spirit? I want to show you anyone that is walking. The Bible says in the book of Galatians 5:16, this I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Hallelujah.
Amen.
You see, anyone that received Jesus, receiving Jesus doesn't mean that you cannot walk on the flesh. Receiving Jesus doesn't mean that sin doesn't come your way. But the Bible says that walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Why are we fulfilling? Why are we doing the same things that we were doing before we received Jesus? Because we are not walking in the Spirit. The Bible says, walk in the Spirit and you shall not do the works of the flesh.
Amen.
Tembea katika roho na mwili huu hautakuongoza. Tamaa zake hazitakuongoza. Verse 17. For the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh. And these are contrary the one to other, so that you cannot do the things you would. Praise the Lord.
Amen.
The Bible says that your body is fighting the spirit, and the spirit is fighting the body. So kila wakati unapompokea Yesu anakufanya kiumbe kipya na roho anakujaza. Hapa inazungumzia usitembee na kwa mwili, tembea katika roho. So huwezi tembea kwa roho unless you receive the Spirit. Hallelujah.
Amen.
So after receiving the Spirit, your body, mwili huu unaonekana, nyama hizi ambazo zinaoza, hizi nyama ambazo ni za kupakwa mafuta, they usually go contrary, they fight with the spirit. Na pale chini Biblia inasema ndio usiweze kufanya utakavyo kufanya. Umekuwa ukitaka kuimba vizuri, umekuwa ukitaka kuomba vizuri sana, umekuwa ukitaka kufunga na kuomba. Praise the Lord. I think last week but one, I was listening to this song. This says, Hallelujah, from Jimmy Swaggart Ministry. And when I listened to that song, I heard the Spirit in the evening around 5 telling me, you have to pray. You have to fast and pray for 3 days. Praise the Lord. After listening that song. So I began praying and fasting while I was at work. Hallelujah. So the Bible says that you cannot do the things that you want to do. Mama, come out. You have been eagerly waiting to fast. Umetaka sana kufunga na kuomba. Wewe umetaka kufunga na kuomba, but you cannot do it. Because mwili huu unakwambia, daktari alisema you are sick and you cannot go without food. If you go without food, you will die. But the Spirit say, pray and fast.
Do you listen to your flesh or to the Spirit? When you receive Jesus, you listen to the Spirit. The Bible says, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Kwa nini unatusi watu wengine wa mama wenzako? Kwa nini unawazomea? Because you are walking on the flesh. The Spirit cannot allow you to do that. When you're trying to fume, the Spirit says, cool down, cool down, cool down, daughter. Praise the Lord. But you change, you fume, and you do anything this flesh wants you to do because the Spirit is not in you. Verse 18. I want to show you faster. But if you be led of the Spirit, ukiongozwa na Roho, you are not under the law. Verse 19. I'm talking to those who are led by the Spirit. Now the works of the flesh are manifest. Kikamba inasema na yuma wia mamwe ni moneku. Praise the Lord. Kazi za mwili ni dhahiri. Praise the Lord. The works of the flesh are here. So I want you to read them together with me. Is here. The works of the flesh are here, which are this. Praise the Lord. So ndiyo tunapoyasoma haya, ujue wewe unatembea ndani ya mwili ama ndani ya roho. Sababu Biblia inayasema hapa. Number 1, adultery. Kiswahili inasema aje? Tupe Kiswahili. Verse 18. Verse 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, na ndiyo haya: uasherati. Praise the Lord. Uchafu, ufisadi. You see what the Bible says? Anyone ambaye anatembea ndani ya mwili huu, si ndani ya roho, usherati hauwezi kosa kutajwa ndani yake. Hata kama alimpokea Yesu Kristo, lakini anatembea ndani ya mwili, usherati haukosekani kwa barabara zake. Praise the Lord.
Amen.
Ninaposoma haya, jichunguze, anza kuzungumza, anza kuangalia kama wewe matendo haya ya mwili yako ndani yako na ni dhahiri. Unajua Biblia inasema ni dhahiri, yani yako wazi. Si kitu ya kuulizana ya kwamba anafanya. Biblia inasema yako dhahiri, yako wazi ya kwamba uasherati, uchafu. Kuna watu wameokoka na wako na uchafu. Vitu ambavyo vinatajwa ndani yao ni vichafu. Praise the Lord.
Amen.
Ufisadi, corruption. Praise the Lord. Hakuna kiumbe kipya ambacho kinahitajika kuwa na ufisadi, corruption. Nipe hiyo kidogo, nikufanyie hii, nifanyie hivi, nikufanyie hivi, nifanyie hivi, nikufanyie hivi. Haya ni matendo ya watu watembeao ndani ya mwili. Praise the Lord.
Amen.
Hii kona kona ya kujificha ukifanya uchafu, usherati, ufisadi. Next. Ibada ya sanamu, kuabudu sanamu. Praise the Lord.
Amen.
Unajua kuna watu wako kanisani and after they worship, after service, how maybe leo hawatafanya, kesho kuendelea, wako kwa ibada za sanamu. Utawakuta kwa waganga wamejificha, utawakuta kwa hao watu wanaona vitu. Praise the Lord. At the end of the day unapewa vitu, unaambiwa hii enda nayo, weka pale nyumbani, itakuwa msaada, itakuwa hii na hii. Waabudio sanamu ni watu watembeao ndani ya mwili. Uchawi, wapo wachawi wanashiriki ibada kanisani. Na wewe ulipompokea Yesu, Biblia imesema wewe ni kiumbe kipya. Uchawi inatoka wapi ndani yako? Praise the Lord.
Amen.
Unapata watu wameokoka, wanasema Bwana ananitumia, na ukimuita anakuambia naona vitu, Nitakuja kwako nichimbe vitu na jembe. Anatoa pembe, anatoa. Nishaikuwa na ndugu mmoja nimeishi naye, nikamtoa kanisani kule Ushago, niishi naye kwa nyumba ya kanisa. Na yule ndugu nikaenda safari, kurudi nikasikia, sijui niseme ni kitu ama ni Bwana ananiambia inua pale kwa mattress ya kitanda. Nikainua, nikapata kitu nyeusi, kwa Kikamba tunaita ndoo ya kabyu, mahali kisu inawekwa iko na nini mfuko yake, so inakaa pipe. Nikatoa nikafungua, nikakuta hii ni kisu, nikarudisha nikaweka hapo. Nikasikia naambiwa angalia kwa hiyo bag, nikafungua bag nikakuta makaratasi mengi, ile ya photocopy imeandikwa majina ya majini vile zinatolewa na sadaka zake. Hey, Bwana asifiwe. Na huyo kijana alikuwa mcheza keyboard mzuri, alikuwa anacheza mpaka anaguza keyboard na hapa anacheza mzuri, tunaimba vizuri. Lakini baada ya hiyo anaenda kung'oa vitu na wanameza pete kwa mdomo, wanatapika, wakichimba mashimo wanatapika. Anaambia mwenyewe hizi pete ndio zimetoka, hii mayai ndio imetoka, hii ndio imetoka. Wale wa ibada za sanamu na uchawi, hizo ni mauchawi ziko katika ibada za kanisa. Watu kama hao hawatembei kwa roho, wanatembea ndani ya mwili, na maandiko inasema mambo yao ni dhahiri. Praise the Lord. Ukisikia mtu wewe wa Kingdom Life Fellowship anakuambia nitakuja huko tuchimbe, nitakuja huko nyumbani tuone, anaona nini? Praise the Lord. Mwambie tuombe, tuamini jina la tuliyempokea. Yeye ako na uwezo wa kufanya mabadiliko. Hizi uchawi. Biblia inasema uadui. Kuna watu wameokoka na wako na uadui. Unamfanyia tu kosa kidogo, miaka 20 hawezi kusalimia, na ameokoka, anakupita pale akija kanisani raka shakata. Praise the Lord. Uadui uondo uko ndani ya watu watembeao ndani ya mwili. Si unajijua katika hayo mambo tunasema ugomvi kwa watu waliompokea Yesu. Kuna mahali nilihamia, pale nilihamia naishi, kuna mtu anaishi juu yangu, na niliwahi amka saa 12:30 asubuhi, na siamki hiyo masaa, na niliamshwa na kelele, anazomea mzee wake mgomvi, na kuna anafunga kitambaa nyeupe kama hiyo ya Mama Joan. Praise the Lord. Na juzi tena kelele ikakuja, na ninasikia tu, mimi sisikii Kijaluo, lakini nasikia uge pesa, uge pesa. Sasa praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Watu watembeao ndani ya mwili wako na ugomvi, wameokoka. Mtoto anakosea, anatusiwa na jina ya baba. Pita sura hii inafanana na huyu, wewe kuku. Yani anatusi mtoto, anapea majina, na huyo mtu ameokoka. Biblia inasema, je, kisima moja inaweza toka maji ya chumvi na matamu? Praise the Lord. Mtu aliyeokoka, ugomvi, matusi haiwezi toka ndani yake na haongee kwa ndimi, haiwezekani. Huyo mtu hata akianza kuongea na ndimi, roho anashangaa, hizi kama ni zangu niliyempa. Bwana Yesu asifiwe. We have to change to become new creatures because we received Jesus. Hasira. Kuna watu wameokoka na hasira. Unamjibu tu kidogo, akiongea na kuambia usiwahi ongea nikiongea, nisiwahi kuonyesha. Sijui ni yale mambo Jeremiah aliambiwa katika Jeremiah 29:11, mambo makubwa na mazito usiyoyajua. Sijui kama ni hayo ama ni yake, lakini Biblia imesema matendo ya mtu huyu atembea ndani ya mwili ni dhahiri, na ako na hasira. Uko na hasira. Praise the Lord. Na umeokoka. Hallelujah. Fitina. Haya ni matendo ya watu watembeao ndani ya mwili. Fitina. Wewe umejaa fitina na umeokoka. Anasema huyo ndugu namjua. Huyo ndugu ukimpatia hii kazi, kuna mahali alikuwa.
Hata kwao hawajaifanikiwa. Vitina, vitu za vitina. Kwa nini vitina na umeokoka? We ni kiumbe kipya. Toa vitina ndani ya moyo. Mafarakano, uzushi. Kuna watu uzusha. Kuna watu atakutandika na ameokoka na akwambie hii tuliambiwa na referend alituombea wokovu. Wakati walienda shule walifundishwa pia karate ya kujitetea, inaitwa self defense. Lakini mtu aliokoka self defense ya kutandika wadada na wadugu teke. Praise the Lord. Na wengine wanakuja wanakusomea, anasoma kitabu unasikia ni kama hiyo matusi imeandikwa mahali na ameokoka. Akimaliza anavaa nguo za ushirika na kitambaa kama hiyo na anakuja ushirika. Praise the Lord. Biblia inasema kwamba hayo ni matendo, usuda, ulevi. Praise the Lord. Ukiona mtu ameokoka na amezidiwa na dhambi ya ulevi, huyo ni mtu alimpokea Yesu, lakini ndani ya mwili huu hakukaribisha Roho atawale. Biblia imesema hatutatimiza matakwa ya mwili. Unajua pombe hii watu wanataka kukunywa, kuna mistari mingi. Ndugu mmoja aliniambia pombe ilibarikiwa na Yesu, nikamwambia simama hapo. Nikamsomea mistari. Kuna mstari katika Mithali unasema mpe pombe anayetaka kupotea kwa haraka. Nilimsomea akaangalia kando, akaniambia lakini sitaki kupotea. Akaniambia tuliambiwa tuonje kidogo. Ukiona mtu ni mlevi na ako ndani ya Yesu, anatembea ndani ya mwili. Kuna mchungaji, sitaki kusema mchungaji sababu pastor huwa anasema mnapenda hiyo ya wachungaji, lakini ni mtumishi, labda mwimbaji. Tukitoka tu ibada, kuna kikapu inaendanga na wamama soko, ile iko na rangi za bluu, inashonangwa tu, sijui inashonwa na nini, si makonge, ingine inashonwa na plastic. Anaonekana tu nayo amepita club, nawekewa chupa zake hapo, anafunika na anapita. Unafikiria kwa soko, lakini anaenda nyumbani kulewa wapi? Na anakuja kukuwekelea mikono. Unapokea roho ama ni ulevi? Hayo ni matendo dhahiri ya watu watembeao ndani ya mwili, na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbingu, hata kama wamempokea Yesu Kristo. Praise the Lord. Verse 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Watu waliompokea Yesu na wako na roho ndani yao wako na upendo. Hata akiona umetenda dhambi na umepasua skati sana, imefika hapa. Praise the Lord. Na umekuja kanisani, anakuita vizuri kama mama mzuri. Anakuambia hii wakati huku umeokoka, hii ilikuwanga mzuri, lakini ujapokuja hapa, nilisikia pastor yule ambaye alifanya mkutano wa Rhema Feast, Reverend Julian Kyula, akihubiri kuhusu the dressing code ya waaminio, akisema kama dada anavaa trouser aivae na imefunikwa vizuri, imefunikwa huko. Praise the Lord. Akasema kama umekuja, nikasikia Pastor Kristo ya Kilome, not ya Kilome, Albert anaitwa Prophet Ajo Abel, akisema ukikuja kanisani na nguo fupi, ajali vile umepita kwa barabara, lakini anajali vile umefika na vile unakaa. Na akauliza akasema, you have the audacity ya kukaa hapa mbele, mchungaji anakuangalia akihubiri, he will never concentrate kule kuhubiri, ataangalia kwani umevaa aje. Praise the Lord. Hallelujah. Kwani wamama wale wazuri ama wazee wale wazuri watamuita kwa upendo, tunda la Roho, wakwambie hapa kuko hivi na kuko hivi, na hii nguo ikakuwa refu kidogo, ukaona fundi akarefusha, unaweza kuwa dada mzuri. Praise the Lord.
Reverend Kiula anasema kama unapenda trouser tight kama ndugu na unapenda zile tight, si uvae tight na ufunike zifunikwe hadi hapa. Praise the Lord. Usione nguo kama hii yangu ukuwe refu. Praise the Lord. Akasema maana kama unahubiri na uko vile, ile mahubiri haitapokelewa. Watu watakuwa wanaangalia enyewe Biblia imesema wanaangalia ile basi. Praise the Lord. Na hawatapokea ambacho kinahubiriwa. Tunda la Roho upendo. Bwana Yesu asifiwe. Dorcas, uko na upendo. Unaonyeshanga watu upendo, na upendo unaanza pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje. Niliangalia video ingine, mzee amewachwa pale na simu peke yake, na mchungaji wakati anapoingia, mzee akaambiwa zima hiyo TV, ikazimwa. Weka hiyo simu kando, ikawekwa kando. Pastor anakuja, pastor akafunguliwa mlango, mama akapiga magoti akakaribisha mchungaji. Mzee ako pale anaangalia kitu inaendelea. Na mke wa ule mzee akai pale, na mzee akakaa karibu na pastor, anamwambia huyu ndio mzee nilikuwa nakwambia kumuhusu. Bwana asifiwe. Mzee anaangalia. So upendo mwingi uanze kwako, then transfer hiyo upendo hapa kama mtu aliyokoka. Usiwache kule umefuruga, hujapikia mzee chai, watoto wametusiwa, wameachwa, na unakuja hapa unaambia pastor, we love you. Pastor, shika hii pesa. Pastor, shika hii. Hiyo ni kama unafiki. Upendo uanze wapi? Pale nyumbani. Penda hata wanakijiji, mali unaishi. Watu tukienda pale tunasema tumepotea, tunakuja ushirika kwa Mama Kamau, yule mama wa ameokoka. Wanasema mama mugani? Mama mugani unasema ameokoka? So kaa vizuri pale. Wakati tunakuja ushirika tumepotea, wanatuambia huyo mama ameokoka, tunamjua. Tunamjua na kwake ni hapa. Tunamsikianga akiomba asubuhi. Wacha watu wakuwe na ushuhuda wako sababu ya upendo, furaha na amani. Watu wakikuona waone ukiwa na furaha na amani. Kuna watu hawananga amani na wameokoka. Uvumilivu. Hii ndiyo kitu imekosekana kwa watu waliookoka. Uvumilivu, kuvumilia. Praise the Lord. Nilisikia Bishop, is it John Kimani? Bishop Kimani wa Nakuru akisema, William Kimani, praise the Lord, akisema kama kuna kitu Mungu alimjaribu nao wakati aliokoka, it is time, uvumilivu. Praise the Lord. Alikuwa anafikiria wakati aliokoka anaenda kuomba Karura. Sijui Karura kuna prayer center kwa msitu, ilikuwa zamani. Alisema alifikiria akienda pale na atoke. Ni vile sisi tukiokoka tulifikiria. Tulifikiria wakati tunaokoka kazi zile tutawahi fanya kidogo kidogo ni zile zinaitwa white collar jobs. Hiyo watu wanavaanga kola huko ama ni tai. Sijaivaa tai nikienda huko. Praise the Lord. Watu wakiokoka huwa wana matumaini ya mambo yale mazuri mazuri, lakini uvumilivu ndiyo inahitajika ikupeleke kwa hayo mambo mazuri. Na huwezi kuwa na uvumilivu kama hauna roho ndani yako. Biblia inasema uvumilivu ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona wewe hauwezi vumilia, kuna watu tu wamepitia shida kidogo wakaacha Kristo. Kuna watu tu wamekemewa kidogo hawezi vumilia wakaacha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo ni dhahiri. Mstari wa mwisho pale 24 tumalize. 24. Bwana haiko. 24 inasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kitu inahitajika ni usulubishe mwili huu. Mwili huu ukitembea nao jinsi wewe unavyotaka, vile unavyoona. Unasema mimi ni Esther na nilikubali Yesu, niko na maisha yangu.
Ukiambiwa unasema hiyo maisha ni yangu. Wa Gen Z wanasema aje? Maisha ni yangu, shughulika na yako. Lakini unapompokea Yesu, unaacha watu wakupatie ushauri, unaacha watu wachungaji wakushauri, wakuhubirie, ndiyo maisha yako yapate kubadilika. Usikuwe kama yule mtu wa zamani, sababu ukikuwa kama yule mtu wa zamani, hakuna matendo ya Roho yataonekana dhahiri ndani yako, na hiyo ndiyo kitu inafaa ionekane. Biblia inasema wewe ni taa iliyowekwa mlimani na watu wanatazama ile taa. Taa haiwezi funikwa shuka ikafichwa. Praise the Lord. Haiwezi funikwa ikafichwa, na mwangaza hauwezi fichika. Tusimame kwa miguu yetu.